Tukiibiwa, na narudia kusema tumekuwa tukiibiwa kwenye dhahabu zetu. Tunachukua mchanga tunausafirisha mpaka nchi nyingine ya mahali fulani, hati wakachambue wakatoe dhahabu iliyomo na titanium na vanadium na nini, wanachambua wanavibakiza huko na mchanga wanabakiza nao huko, wanakuambia hatukupata kitu. Sasa ni marufuku kusafirisha mchanga. Inawezekana matangazo haya yako live. Waziri Muhongo, unisikilize leo. Hakuna kusafirisha mchanga kupeleka nje. Uache ujiulinde pale. Kama ni kusafirisha, tulete hata hapa tujenge kiwanda cha kuchuja, tutakuwa tunaona kuliko kupeleka nje ya Ulaya huko. Halafu hupo kwenye kiwanda wanakuchujia wao. Yaani sisi tumecheza, hata Mungu ametubariki tu. Tuna madini mengi mno hayaishi. Yangekuwa yameshaisha. Nchi hii imebarikiwa kila kitu. Kiwanda hiki tukitunze. Lakini pia kwa ndugu zangu wa Mkuranga, tutunze na amani yetu. Panapokosekana amani, wawekezaji hawa hawawezi wakaja kuwekeza hapa. Mara wanasikia juzi mtu amepigwa risasi, mtu amefanya nini. Haya si mambo mazuri sana. Na bahati nzuri wanaofanya hayo mambo tunakaa nao. Wengine ni watoto wetu, wengine ni waume zetu, wengine ni dada zetu. Ni lazima ndugu zangu wa Mkuranga na wa mkoa wa Pwani, kwenye maeneo ambapo pamekuwa na watu majambazi jambazi hivi, tuwafichue. Kama alivyozungumza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na kama alivyozungumza Waziri wa Mambo ya Ndani siku ile, hawatapenya. Hawatapenya. Nasema hawatapenya.